What's up, what's up, what's up, my beautiful people? Niliwaambia WUOD ADHIS TV show is taking shape. WUOD ADHIS, we are on another level, another level. Ukiona nimeng'ara vizuri, jua Atiang Taylor is behind. Lukulu, lukude, lukude, lukude. What are this? Keep on subscribing to my YouTube channel, just WUOD ADHIS TV show. And today I'm so much glad hosting a one and only my favorite and beautiful sister. Guys, let us join our hands to welcome the one and only Salet, Salet, Salet Jirani.
Hapana, piga hiyo makofi na energy.
Aya. Aya. Guys, let's join our hands to welcome the one and only Jira Saleto.
Mhm. So hi guys, I'm doing good.
How are you doing, Mama? You look very nice.
Thank you. You're looking good too.
Oh, thank you so much.
I think unafaa uni hook up na Atiang.
Atiang, Atiang kama unaona?
Atiang, I need some suits for myself.
Yeah.
It's high time.
Okay.
Uko aje?
Ah, niko sawa kabisa.
I'm happy to be here.
You just came and support WUOD ADHIS TV show.
Full support.
Full support.
Hakuna venye utakuja kusema hapa mbele eti jamani nilitaka mnisupport lakini you are nowhere to be seen. We are here. Full swing.
I appreciate so much.
You're welcome.
Salet, kidogo kidogo umejua umepanda hapo stairs, nimesikia umelia. What is the problem? Ya, ufanyangi mazoezi?
Okay, kitu iko by the way, actually, I'm planning on enrolling myself for gym sessions 'cause hey, jamani, it's too hard. Unajua sometimes huwezi kaa tu hivi chini jamani, eti unaamua unaenda kukimbia. Nini inakukimbiza ndio uanze kuenda gym?
Nini na
Unaenda kung'ang'ana kubeba zinajiita aje hizi vitu? Weight lift.
wait. Si kuna ya wasichana si.
Iko lakini pale si unajuanga ni show off. You guys. By the way, hiyo nayo itakuwa content since I'm a content creator. So guys, just allow me. Just allow me. Lazima tukae vizuri, tuvae tule tu skin tight twenye unaonanga zimeshikilia eh?
Body inaitwa body nini?
Ah, yeah, hapo hapo sasa ndio hiyo sasa.
Hey.
Ndio hiyo sasa.
Salet, umejua watu wangu wameulizanga, huyu Salet, Salet, Salet. Ya Salet ni wa wapi? Salet where is home? Salet.
Jamani, nani ajui mimi ni wa Migori? Nani huyo mwenye anajifanya eti ajui?
Karo nyaluo jothurwa, kumbe ni Mjaluo.
Anyar Luo. And I do speak good Dholuo.
You do speak good Luo.
Kata kachomo gi achoma. You guys need to just bear with me. Yeah, that's me.
Ai. Kumbe guys ako fluent kwa Kijaluo sana. My yo.
Very, very, very.
Very fluent. So, Madam Salet, sijui nikuite madam, ah, sorry.
Madam, madam, guys, usi ni kama ananikosea heshima, sio? Juu utasema utaniitaje madam?
I'm sorry. Unataka nikuaddress aje?
Unajua these are the main reasons why I need to lose weight 'cause inakupatia ile vibe ya na kukalia madam. Ama ni juu nimevaa skirt leo.
Ah, baby girl. But truth be said, unajua wewe sikufichi nakwambia ukweli. Unakuanga na ile mwili and that character of Madam Boss. Do you know that? What is not the problem?
Angalia, yaani una set alarm hadi saa 10 jamani.
Ah, si salamu, mtu ameniflash.
Nini?
Hakuna alama, hakuna alama.
Ati umesema eti nakaa kuwa madam. Madam ni wa shule. Madam si kama sisi.
Guys, kwani madam ni nini?
No, I'm a boss. Yeah.
Boss lady.
Call me, yeah. In lack of a better word, maybe you call me Jefe.
Ah.
Jefe.
Yeah. Sijui kupronounce.
Kama ningekuwa into drugs, if I could, ningebahatika nikuwe drug lord. Mi ndio sasa mngeita Jefe. Enda fanya research yako, ujue maana ya Jefe ni nini. But inaandikwa Jefe, yeah.
J E
Fe.
J E F E. Na inasomwa aje?
Yeah. Jefe.
J F E koso F.
Okay, hiyo ndio pronunciation ni Jefe.
No, it matters. But sijawahi sikia kitu place yenye hii ina nini hai.
That's why nakwambia go do your research. Utajua maana yake.
I'm going to
Ama mtu mwenye anajua hapo comment hapo chini the meaning of Jefe. Like you're the Lord.
yenye iko na G. Oh, you are the Lord.
Yani wewe ndio the final say kwa hiyo nini, hiyo circle.
Lakini Salet, mimi hata siku ya kwanza kukuona, kwanza nilikuogopa tu, unajua ida.
Mbona?
Guys, is it really really fair? Siku ya kwanza kuniona unaniogopa aje?
Not fair. I was kind of afraid of you.
Why?
Not that respect, but you know, Salet, you sijui hii nitasema aje, but the way you talk, it's like just official.
Sema tu eh.
Yani we ibera bera ki kar office.
To front office kuso mayecha.
Ai.
Ah, ah, ah.
Eh.
Nikech front office nayo, I'm sure watu watasema hapo, Wewe mwenye mmeweka hapo front office, she's too serious. But nipate pale kwa boardroom.
Yeah.
Yeah, hapo ndio at least.
But at least hapa sahii naona unacheka cheka. Salet uchekangi.
Ah, mimi
Salet. Uchekangi.
sijui nikwambie aje, but I do laugh when it's necessary, that is.
Okay.
Yeah.
Haya. Sasa we are moving, guys, we are moving kidogo kidogo.
Moving on swiftly.
Moving on swiftly. Salet, kidogo hebu tuambie, how did this content creation thing started? Who introduced you to content creation?
Unataka kujua, like, do you have time?
I just want to know. I just want to know.
No, do you have time?
I have time.
Because it's quite a journey. And iko na challenges na iko na lessons mingi kabisa in between.
Okay.
Content creation hatujaanza juzi. Tuseme saizi ni miaka kadhaa.
Ah, Salet.
Content ni ile yenye unajua watu huingianga kwa hii field with different expectations ama different circumstances.
Okay. Mm. Mm.
Because unakuja unapata uko home.
Mm.
You're trying to be creative ama unafikiria you have a lot of time at your disposal and you're like, what can I do for it to at least be fruitful?
Mm. True. Mm.
Na unakuja unaangalia, unapata mabeshte zako wako zile za they are doing something. Wewe hujafanya journalism, but sasa ni ile yenye unaona, wacha niende nao.
Okay. Mm.
But I think venye wanasemanga, show me your friends and I'll tell you who you are.
Mm. Uh-huh. Who you are.
Ama if you work with the five billionaires, probability is you'll become the sixth.
You became the sick.
You understand?
Yeah.
So juu ya ile circle yenye uko nayo. Na ukikaa na wale watu wenye okay, wanachukulia tu vitu lightly, wawili ama watatu, definitely utakuwa nao hapo.
Uh-huh.
You understand?
Mm.
Unanielewa hadi hapo?
Nimekuelewa hadi hapo.
So tuseme content creation ilianza 2022.
Mhm.
Tulikuwa tumeenda kwa nini? Tulikuwa tumeenda, I was just invited. Watu walikuwa wakienda kwa Willy Paul hapo Sosian.
Mm. Oh, yeah.
So I was like, okay, let me go and see. Hey, nikapatana na ma content creators akina Mungai Eve, hiyo time ndio wanavuma, akina presenter Ali, wale watu wenye ukienda hapo tu umetulia.
Mhm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Mababe. Mm.
And me, I was just like, I'm just cool, composed.
Mhm.
Mimi kitu yenye naangalia hapa, nasikia venye watu wanapiga mahesabu ya pesa, watu wanapiga sijui nini.
Mm.
And luckily, nilisikia mtu akiongea kwa zile za, mimi hii mwaka imekuwa yangu fiti.
Mhm. Mm.
You understand?
Mm.
Sifanyi kitu yenye nimesomea, lakini ndio huyu mimi hapa.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm. Mm.
Ambia huyu mtu anani distract.
Huu mtu anakudistract, wacha niweke simu.
Yeah, muzime hiyo simu, patia director pale hiyo simu.
Ah, iko na maswali lakini sawa tu, tuendelee.
Sorry.
Mhm.
So, ndio nikakuja kurealize like it's not a must ufanye kitu yenye umesomea shule.
Mm.
You know?
Mm. Mhm.
So at the end of the day I was like, let me give it a shot. Tukaanza maneno ya kukimbizana na kamera. Uko na simu yako hapo unaenda KNT, sijui watu wameitwa wapi, sijui nani ameland.
Mm.
You know, hizo kind za zile ma online media.
Mhm.
Au yuko kwa group yoyote, mwenye atakupigia simu ndio sasa mtaenda.
Mm.
Mkifika pale kitambo uset kamera zako pale jamani. Si hata kamera simu, unajua watu wenye wako na ma iPhone, kamera yao ndio front line.
Mm. Simu.
So nikafanya hiyo for some time and nikaona, this is too much for me.
Mhm. Okay.
And I'm not that social. I'm not that bubbly bubbly.
Mm.
Eti ndaingia tuanze kuingiana na watu and all that.
I know I am.
Na pale nataka like ukuwe na ile ukierere.
Mhm.
Ndio sasa utaweza kutoka na kenye imekuleta hapo, you know.
Okay. Very true. Mm.
Mmeenda hapo, kuna wale wenye walipigiwa simu na wamelipwa.
Mhm. Mm.
Nyinyi wenyewe kitambo sasa ufanye uchukue hiyo clip, simu yako imehang, imefanya nini, hauna sound mzuri.
Mm. Mm.
Unajua wale walishamaliza hadi waka-upload inaendanga.
Eh, very ina trend.
Within 1 hour video ya mtu anasema, mi yangu imefika 50,000.
Mm.
Na wewe ndio unangojea kuenda kuedit.
50,000 na wewe bado hata ujue kama utaedit ama uta hey, hey, hey. Nilichoka by the way. Nikasema, "Oh, it's okay." Tukaingia kwa politics za Jacaranda.
Ah, wewe.
Tukafanya media.
What a jokes.
Ai, ai, ai. Tukakuwa hapo, hiyo ndio sasa ile squad ya kurecord jamani. Hey. And the good thing is tukapush na hiyo YouTube ikakaa ni kama inatupatia like, yani like inakupatia hope, si ati hata kitu, inakupea hope, like uko na sasa nini, page yako yenye unaweza una operate, 'cause dreams ziko.
Kitu. Yeah. Dreams are valid.
At the end of the day nikaenda leave ile compulsory for a whole year from 2023 November to 2024 around August. I came back and luckily hapo sasa ndio ile yenye the zeal and the zest. But what I can say is that when you meet one person mwenye mko na purpose, yani mko na, you share the same purpose. You guys mko na kitu moja yenye na drive to be great. Let me tell you, hakuna kitu yenye itawa stop.
Very true.
So kwa hiyo harakati ya kufanya hizo interviews and all that, tukapatana na nika host XO.
I'm waiting for you to mention that person. Very waiting.
Nika host XO. So that day vibe iliingiana, you understand? And ikakuwa zile za tufanye, let's do this.
Fine, let's try it.
No, let's do this.
Let's do it.
Lazima yani lazima ikue. With or without, si tukaanza. And tuseme mambo ya God pia ujuangi. The first video, actually not the first video, 'cause tulikuwa tunapiganga show karibu kila siku.
Okay.
Nilikuwa job, aya we fanya hivi, come leo tuko na shoot, tuna shoot. Tulianza na tu podcast nini, skit ndio hiyo tena, ndio sasa ikakuwa zile za yeah. Internet zikakubali and all that, and here we are.
Takubali. You've really, it's kweli ni long story. Ulisema do you have time?
Si ndio?
Sasa kweli guys, Salet hajaanza juzi.
Ndio hiyo. So hatujaanza juzi, but here we are.
So you know, okay. Watu wanasemanga, let me now speak the truth. It's called call a spade a spade. Watu wanasemanga eti MC Exodus introduce you to content creation. This is hata mimi mwenyewe nimeanza kujua just through MC Exodus.
Nipe.
Because you are behind that sauti.
Okay. Yenye yeah, what I can say is that tulijulikana na EXO. Yeah, and it was something worthwhile.
What the fire.
Yeah. Sasa ndio hivyo. Content creation so far so good, and I'm happy. I'm really, really grateful to our fan base. It's just awesome. Imekuwa journey ingine, siwezi sema eti 2025 imekuwa mbaya. 'Cause whatever kenye nimeona ni grace ya God.
Grace ya God, that's true.
Yeah.
Sio sijui, ai, sawa tu, hiyo nitasema baadaye.
Wewe ujue usijue hiyo ya kusema baadaye ni nini yenye unataka kusema baadaye?
Okay, unaweza kumbuka the first content of you that went viral?
Yeah.
Kidogo sijui kama najua, unaweza nikumbusha tu.
Wewe hujui?
Sijui kama hii yenye najua ndio iko.
Hatujui. No, si ilikuwa tu hiyo yenye ilikuwa behind the scenes and ilikuwa date 3 Januari.
Okay.
Ndio hiyo content ilienda.
Nikaanza kupea hopes ya content creation.
Actually hata ndio ikatupatia ile light ya we can do this.
Okay.
Yeah, so wacha tu nini. 'Cause ukiangalia nyinyi ni watu wawili wenye mko na vibe.
Yuko na vibe.
Chemistry iko. Unaona? And ndio hiyo sasa mmefanya hiyo nini na ndio hiyo imeblow and it's high time sasa you work. Yeah, unaona? Akaunti zetu zilikuwa zimenyamaza zote.
Yeah.
So tuko zile za tufanye podcast, tufanye. But at the end of the day Hiyo ndio ikakuja ikakubali after tumefanya podcasts mingi, Accounts zikablow.
Ikukubali.
So and another one ndio hiyo yenye tukafanya na Mbala, the Jirani edition, and
I'm coming to that. Usiharakishe story.
Na si ndio hiyo sasa, hiyo ndio actually, basically hiyo ndio journey.
So sometimes pia tunaangalianga how fans wana react wakiona ukifanya kitu. So hii hata wewe mwenyewe unaijua. There are some people who are saying that hukufaa kutokea mbele ya kamera because you are back. Tulikuwa tunasikiza tu sauti. By the way, sauti yako inakaa ya Baba Queen. Sijui kama unamjua Baba Queen.
Actually tags mingi zilikuanga zake.
Baba Queen, she's my friend. So watu walisema you were not to ukuwe mbele ya kamera.
Si ni watu walisema.
Watu walisema, si wewe.
Yes. So purpose inakuanga different. Opinions pia ziko. And always opinions pia ni vitu zina matter. You know? Yeah, na pia bado ukiacha zikudrive, definitely you won't do something, you won't achieve anything. You know?
And that's very true.
Ama maybe unaweza kakuwa una dwell sana na nini, na opinions za watu. At the end of the day utaend up, it's like you're in a cocoon. You understand? And at the end of the day you're like, iko hivyo. Sasa iko hivyo.
So tukaona hapo kidogo umepiga hapo na Exodus. So nikaona kidogo umeshika break na Exodus. Sijui ni mimi ndio niliona hivyo, ukaingia kwa Mbala.
Wewe ndio uliona hivyo. Hapana, tulikuwa tuliingia, tulishoot na Mbala, hata bado tukiwa tuna shoot na Exo.
You okay?
Yeah.
Mbona hii story hutaki kuguzia? Unaguzia tu juu juu.
Story gani? There is no story, by the way. It's about pia unajua kuna kuanga na time. Kila mtu ako na time yake yenye unaweza shoot na kuna availability inakuanga different.
That's very true.
So kuna time yenye mimi niko free, Exo yuko free, ama Exo ako free na mimi siko free. You understand?
That's very true.
Alafu kwa hii time bado unapata Mbala pia yako na bado mnaweza shoot kitu na watu pia waitake positively. You understand?
Okay.
Na iko hivyo.
Hivyo hivyo tu.
Hivyo hivyo tu.
So Salet, are you maybe umejua mimi sijakaa na wewe sana, maybe tunapatananga tu kwa content, tukishamaliza hii commanding voice. Salet, hii ni kitu yenye iko kwako ama it's just a character ama do it exist in real life?
I don't know. Siwezi sema juu. Number one, sijai fake. Eti I'm acting ama nini. That's me.
That's you.
So I feel like maybe hiyo nini, hii content tunaichukulia ka comment, but ni real life.
Just real life.
Yeah.
So does it in effect you nasema okay, venye naonanga unakazianga EXO.
Wacheka. Ah.
Umetoka wapi? Nani alikutuma hii? Sijui leta pesa ingine tuongeze rent. EXO nani Salet, hizi vitu if you apply them in real life ama in your relationship or marriage, haiwezi last.
Ah, haiwezi last. Ukweli ni kwamba jamani, mwanaume mgani atakubali akaliwe hivyo? But kuna wenye wanakaliwa.
Haiwezi.
Kuna wenye wanakaliwa lakini
Ah, hivyo. Ah.
what?
Mbona si eh?
But walai ni ukweli. Ni ile yenye unapatanga kuna mwanaume mwenye anapitia hiyo nini, that kind of maybe, you know, in real life. But it's so rare. Mimi nikukalie hivyo jamani. Nini sinda kupiga hadi kofi. Na mimi si aya, kuna venye tunaweza kaanisha.
So okay. So do you believe, okay, hii naye yako naye ni content. So do you support ladies who transfer this thing into real life to their men?
Okay. Siwezi jua ni nini ilifanya mkafikishana hapo, you know.
Hey.
Na type yako si type yangu. Kama we ni dem ama we ni mwanaume and somehow you're masculine, definitely utaenda utafute dem mwenye si hayuko masculine hivyo sana, you know. But utakuja upate maybe we ni dem lakini unapenda tu wale wanaume wenye wanaweza kukuza, babe, unafanya nini? Mbona umefanya hivyo, you know? No, we kuja hapa nguruma, nataka kusikia ukinguruma, si eti unakuja kuniuliza eti mbona babe ulifanya hivyo? Wewe, be serious sometimes.
But mimi naye sijui ni Ujaluo.
Wewe na wewe unakaa ni kama unaweza taka ku nini?
Ah, sijui.
Unaweza
Mi sijui ni Ujaluo ndio niko nayo ama ni nini.
aje?
Unakaa ni kama unaweza taka mtu akukuambie wewe fanya hivi.
Yes, at a time, but you just respect me as a man, bwana.
Si ndio? Aje. Okay.
Hata kama mimi ni mdogo.
Wacha nikwambie, wanasemanga you earn the respect by what you do, how you handle yourself, and how you command the room.
Yes.
So hakuna venye, na by the way hakuna siku yenye nyi wote mtaikuwa masculine kwa nyumba. Hiyo mtauana.
Yes. Yeah.
Enda tafuta dem mwenye atakuwa submissive to you, mwenye atakusikiza.
Very true.
That's why utapata wanaume wako huku nje simply because kuna ile kitu yenye wanataka, like ego yao ikuwe nursed. Unaona? Kama hakuna mwenye atanurse hiyo ego yako kwa nyumba, kila saa mnapigana, yani itakuwa ngumu sana kukaa kwa hiyo ndoa. You know?
Very. Itakuwa very hard.
Same to ladies.
So, but mi naona tu tukifikisana hapo bwana, si niwache tu niende roho safi.
Tukuache uende, uende wapi? Kwa nini unataka kuenda?
Like huwezi niuliza tu nimetoka wapi.
Wewe hiyo sema kama umepata mtu mwingine ama ni nini unataka? You know?
But Salet.
'Cause tunajua tabia zenu mkitaka kutoka. Ukitaka kutoka kwa marriage ama ukitaka kutoka kwa relationship, we know how you guys behave. Na ndio maana tutakuacha, lakini lazima utagharamika. Hautaachwa hivyo hivyo.
Okay. Salet, what is your biggest challenge in content creation?
Biggest challenge.
Yeah, biggest challenge yenye imekuface wewe kama Salet the brand, because you are brand, you're big. Ni nini sana inakuanga challenge yako kubwa?
Okay, kukosa kuwa bubbly. Unajua kitu tunamaanisha nini sasa?
Najua unanga kiherehere so
Yeah, kukosa kuwa bubbly imenicost a lot.
So unatakanga ukuwe kiherehere.
Okay, mimi naonanga watu wenye wako ukiwa kwa hii field yet hauna like huwezi ingia tu mahali uingiane na kila mtu, yani uko hapa uko pale sijui nini umejuana na nani, itakuwa ngumu kwako. That's why utaenda tu mahali you do ufanye kitu yenye imekupeleka hapo. At the end of the day watu wawili watatu wenye umejuana nao, it's well and good till next time. But kuna ule mwenye atakuja, unaitwa nani? Mimi naitwa nini? Hey, iko hivi hivi, I do this and this and that. Ukiwa na kazi niitie. Huo mtu itakuwa rahisi sana kwake kuthrive kwa hii field. And like me, lazima ningoje like okay,
Aanze conversation.
okay, energies zingiane. You understand?
Oh, kora juki.
Ijuka maber. Iwinja maber.
Awinjo fine.
Koro nitie ga juogi.
Okay. Wajaluo wanaelewa hiyo.
Nitie ga juogi to watu wanakuanga na juogi tofauti. Spirits.
A spirit,
In kaka in ni kaki walo. Okay, in lack of a better word. Kaki inya bedo ni wakni.
Oh, it's okay, it's okay.
Na itakusaidia sana. Unlike me, nimeenda mahali.
Who is soft?
So, yeah, you're just like there, umetulia, you're just enjoying your moment. Ndio maana mostly you might mistake me maybe eti, maybe na nimeboeka. But in real sense I'm enjoying my time. Mi ni ule mtu mwenye tutatulia mahali tu. Kawa ni mtu wangu, tutakaa tu hivi. Like tumetulia. Me, I'm that kind of a person, tunaweza enda tu mahali. We just lay down. Tukiangalia stars huko juu tumenyamaza. We are connecting, yeah.
Hivyo tu.
But jamani.
Hey, Saleto. Hey, I feel you, I feel you.
Unanifeel?
But you know,
Mbona unanifeel ukitingisha mguu? Mbona huyu?
aya, okay, according to me, we unatamani kitu yenye iko kwako. Okay, me I do admire your nini.
How?
Mi napendanga watu humble sana. I've been trying to cool myself down.
But the Luo in you won't allow you. The Luo in you won't allow you. Hey, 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 Luos.
Yes, the Luo haiwezi niruhusu, but mimi
Eh? The Luo in you won't allow you. Mm?
wewe unatamani ukuwe na kiherehere na mimi natamani nitoke kwa
At least itanifanya nipate vitu zingine zenye.
kiherehere. I just love cool life. I just love sitting alone.
Okay. Sawa, ni life itabidi tu sasa ukubali, utulie na uendelee na hiyo kelele yako cause hiyo ndio inakupatia pesa. Unaelewa? Aya, for example, Mato. Do you know that Mato, hiyo kelele yake ndio brand yake?
Mato. Very true.
Mato akikuja eti atulie, eti sasa ajaribu kutulia, ule mtoto hawezi tulia. Si mtoto, kai alisema niache kumuita mtoto jamani. Na anakasirika vibaya, pole sana Mato ukipatana na hii video. So, akiacha hiyo kukua, yani,
Kukuwakni.
hiyo kuwakni. Opop ni ma iyude ka osekethni en ku en ku en ku. Akiweza acha hiyo brand yake definitely itarudi chini cause watu hawamjui hivyo. Na kuna ile tu kitu yenye inakuja naturally. Ukijaribu kuforce eti kuwork ni definitely itakucost. Unaona? Pia wewe ukijaribu saizi eti kukua eti Miguna Miguna, there is no way inyabet. Unaona, huwezi.
But me, I thought you were going to say that maybe your biggest challenge is maybe why. Unajua, but wewe ni mali safi, wacha tu nikwambie. Wewe ni mali safi, so maybe umepiga video na outfit ingine fiti, ka DMs, kwa wanaume, kwa babas.
Ay, okay, hizo ni normal. But my biggest one ni hiyo cause mostly sisi ni wale wenye tutangoja mwanaume ashoot his shot. Siwezi enda jamani nianze kukwambia you look nice. Come to me papi. You know.
Ai, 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 ai.
There is no way ndakwambia eti. Yaani ndakuona mahali nikufinyie macho nikuite hivi. Hmm? Jamani, nini nini nini, you know. So, hiyo sometimes inafanyanga tunakosa opportunities zinatupita hivi, kazi zinapita hivi, but at the end of the day, kitu yenye kuna word moja nilisikianga kwa msanii fulani. You can never lose a job that you didn't have. Na hiyo kitu imekuanga ikini push for the longest.
You can?
You can never lose a job that you didn't have.
You can never lose a job that you
Umesikia? You didn't have. Wacha nikwambie ile spirit ya almost there. Then we mwenyewe unaenda like unaanza kuambia watu kesho sijui nini by next week vitu zangu zitakuwa zimeingiana, ndakuwa nimeenda sijui wapi. At the end of the day unakuja unapata hizo vitu hazi happen.
Very true.
Unaelewa? Sasa wewe umeenda, kuna kuanga na kitu inaitangwa energies. Utakuja uniambie kitu, it's like maybe you need unataka kuongea na mtu. But wewe kuongea na mtu kuna venye yeye mwenyewe ataitake kabla arespond. Do you know that ye mwenyewe venye amechukulia hiyo information, it's either kuna jealousy, it's either kuna ile genuine happiness, na kuna venye maybe mtu atafeel intimidated.
True.
Do you know hizi vitu zenye ziko hapa tatu zinaweza fanya hizo vitu zako zikose kwenda?
Okay.
Because the reality is life is spiritual. The moment umeanza kusema vitu zenye bado hazija happen, definitely kuna venye zinaweza bagni. You know?
Zinaweza bagni.
Na uwezi jua ni nani unaongea na yeye. Saizi kuna story yenye ina trend eti Dora na Alani.
Yeah.
You know? Sijui kama umeisikia but ni ile yenye kuanga keen na watu wenye una relate nao na watu wenye yani mna mingle nao.
Okay.
Cause hizi vitu zinakujanga zina affect life yako in real life. Unaona? So that's life. Ni nini unafikiri hivyo sana wewe?
But umeniambia fact of life.
Yeah, the reality is mtu atakwambia kesho kuna kazi itakuja. Do you know hapa katikati kabla hiyo kesho ifike, kuna kitu yenye inaweza kuwa tu imehappen.
Very true.
Maybe favor yako ama nini venye unasikianga mtu jogunda odage. Gigumo ma, yani wameguma.
You
Jogunda gi nyadhi gotieno ma gilam ni ataro. Prince Indah wacho niya, ni ng'ato lemo ni gilamo ni lamo ataro. Ka gima Nyasaye ae gweng'gi.
Ae gweng'gi.
Lakini Nyasaye to time yani venye inafaa kukua. Na bado hii ina attract negative energies. You know? Yeah.
Okay, but tuseme tu kweli, si inbox nayo imejaa.
Inbox nayo. Wewe, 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 wewe.
Imejaa, si ndio? It's okay.
Tuachane na maneno ya inbox.
Haijajaa guys. Aya. So yes, imejaa ndio, but how do you, okay, how do you normally manage this inbox and your works?
Inbox imejazwa kazi. Sasa we relax.
You men are men, bwana.
Mostly wanaume ni wanaume, hata wanawake ni wanawake, so men are men, you know your gender, so yeah.
Men are just men. But men are men. I know.
Ni mtu mwenye unaweza nini, unaweza mwambia no, bado amekazana tu.
Unaingianga inbox kuangalia kazi. Si lazima ukazane, utaambiwa no na uache ku nini? No, utaambiwa no na uachie hapo.
Enyewe, but watu ni tofauti. Mimi ukiniambia no, sinatoka tu safi.
Wapi? Wewe sasa.
Si eh.
Maybe pride yako, but kuna ule mwenye hawezi take no for an answer. Aya, wewe hebu nikuulize, ukiambiwa no saizi, utaachia hapo? Aya, mtu angekwambia hii WUODADHIS show haiwezi.
Ah, ah, hii nayo napigana naye. Nasema msichana bwana.
It's still the same. Okay, zina correlate. You understand? So saizi uko zile za unapenda msichana kabisa. Ukimwangalia tu kuna venye unasikia tu goosebumps. Yani hadi yani kale ka ile jasho jembamba inatiririka jamani. Unataka kuniambia akikwambia tu no, si maybe amekwambia no simply because anataka you try harder. Si eti mkikataliwanga, si eti uende ukae hivyo.
But by the way, mnapendanga eti ukiniambia no, I should do anto taweza.
Try.
Mimi na wache.
Iwe nango.
Mimi ukiniambia tu no, mimi.
Ndio maana utakujiwa na msichana kama mimi na akwambie ingia hapa.
Aya. But one day I wish tu nipate msichana mwingine kama akona karakta ya Salet.
Ehe. Atakutandika vibaya sana, atakutandika vibaya sana.
Ataniweka line, si ndio? Eti tutaweza pigana kwa hiyo nyumba.
Atakunyorosha yani, si hata kukutandika, atakunyorosha.
Nyorosha kitabia, si ndio?
Number one, hebu nikuulize, unapenda narcissist? Like yani unapendanga relationship toxic ama unapenda gani?
Toxic inanikera.
Ati inakukera.
Eh, walai.
Inakukera na hizi vitu zenye unafanya. Don't you think they are toxic?
But ile relationship yenye iko na vita mingi mimi naogopanga.
I see yourself blushing. Ah, kuna. Niangalie ukinijibu. Ai, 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 ai. No, hapana, unapenda wasichana toxic.
Lakini
Hiyo ndio reality.
Salet umejua kama kamera. Hii ni kamera.
Guys, this man, he's a lover boy. Na anapenda.
Aha.
But uko tu sawa. Kijana kwa ubora wake.
Aniko ubora wangu, but lakini Salet, wewe mwenyewe uliniambianga kitu. I think naweza kumbuka I was staying there Makongeni huko.
Nini hiyo?
Uliniambianga we just focus on yourself. Wasichana watakuja tu.
Si ndio?
You told me and I'm still focusing.
Si ndio?
Sijafika.
Angalia, ile wakati ulikuwa unapiga hii suti hapana, ulikuwa ukivaa ile suti ya babu.
Eh? Eh. Eh.
Unaona? Of which hiyo gwanda na ilikuwa safi kabisa. Ah.
Iko bado iko hadi saa hii.
Na mbona uitumiange? Simply because una evolve.
Eh.
You know? Huwezi kaa position moja, yani the entire time.
Ehe.
You see yourself, you're looking sharp.
Thank you.
Mtoto jamani, ng'ama nong'eyo. Ni idhi chopo. Hebu acha niache kuongea sana, ni show yako. Hebu tuendelee.
Ah, ongea tu, ongea tu. Si sote yangu na mimi ndo nimekupatia time. Ongea tu. But saa hii wanasema niko sawa.
Hebu tuende.
Mi sioni.
Uoni nini? Nyi ndio wale wenye mnafanga kupigwa tu ngumi moja ndio uone.
Sioni. Eh. Ah.
Uone kama ume nini? Ume make progress. No, uoni.
Okay, ni progress tu. Umejua maybe kwa wengine wanaona ni progress, lakini kwangu mi naona tu just normal steps, normal steps.
Eh. Aje. Normal steps.
Normal steps. But mimi kitambo, kitambo si ati ile nguo yangu yenye nilikataa.
Normal steps.
Wacha nisiseme hiyo. So, kuna msichana anaitwa Asa.
Eh.
Asa alinikataa.
Asha. Inafaa sasa saizi tutafute tena Asha akuje show.
Eh,
Asha aseme vizuri kwa nini alikukataa.
alinikataa tu Rosa, sijui shida ilikuwa nini.
Eh. Eh.
Eh, maybe he chose
Asha mahali huko, Asha kuja kwa show.
Ah, she chose another man bwana si.
Utuambie
Sale tumwache na.
Our boy is doing good. Me, I'm that one person mwenye I'll vouch for you.
Oh.
Ndakupeleka hiyo nyombo. You know?
Thank you.
Hiyo squad ya wanaume wako wenye hawataki, hiyo squad ya mabeshte zako wanaume wenye hawataki kucontribute. Mi ndaenda nikuongelele. Hire me as your mommy. Eh? Hapo
Guys,
I'll represent you.
Aparo maber. Wacha niseme Kijaluo ndio wasi. Au wacha niseme Kiswahili tu.
Ah, wuo gi Dholuo.
Ah, sema aparo maber chieng' moro nwadhiga Cabanas wan kodi.
Ah.
Wan gi Fred.
Salad ngeni sero naka.
Guys, mimi ama okay. Ndugu yangu hawezi kufa baridi jamani. Na niko hapo. You know? Yeah.
Salad alikuwa. Hamjasikia hiyo? Niseme na Kiswahili.
Huyo anaogopa.
Mm? Si.
Imagine what are this?
Ah, ah, shida ni najidharau wingi.
Usifanye hata nikasirike, hakuna, hapana. Alikudharau aje?
Ah, mimi mwenyewe na
Utakuwaje na TX alafu akudharau? Wewe ndio ulikataa kunini? Kwanza ulikuwa na suti gani?
nilikuwa na
What are this alikuwa na ile gwanda yake ya kitambo. Uniambie hata kama wewe ni msichana, mtu ako na TX na ako na gwanda kama hiyo, utamkubali?
ilikuwa ile strip strip, ile suti yangu namba 2, ile strip strip.
Lakini bado hiyo ilikuwa ikikaa funny. Ndio, I think ndio maana huyo dem alikataa. But alipewa namba, so we did our best.
Alipewa na
Yeye ndiye alikataa kufollow up, dem akamtoka and hi Suru. Hmm?
Aya, sawa. What is your greatest achievement in content creation?
Greatest.
Achievement.
Hi.
Kitu yenye hata wewe mwenyewe ukikaa chini you realize that hey, hapa
Eh. Vitu mingi sana hata wacha nisiseme tu kwa kamera juu ni okay, ni vitu mingi sana.
Ai, Ken.
'Cause imefanya I've been able to achieve so many things zenye hizo miaka zote kwa industry sikuwahi weza kuachieve.
Ai.
Yeah.
But ni God man say Mungu
Nini? Unataka niseme ni God manze alafu
Si tu ungesema tu.
ni God manze.
Ni God manze.
Yeah, ni God, ni God.
But hata wewe mwenyewe si.
Wewe ni God. Ni God, tuendelee ni God.
Hataki niongee guys.
Ni God.
Amenishika mdomo.
Ni God. Ehe, endelea.
Okay.
What's up?
Salet.
Atieno.
Atieno Nyamigori. By the way, Nyamigori.
Rongo.
Nyaka iyud jasiaya.
Atieno kure.
Ah, nyaka iyud jasiaya. You know Migori.
Ija kure.
An aja Homa Bay.
Ah. Kiswahili jamani. But ahero ujo Homa Bay. Yeah.
We are very sharp, intelligent.
Kar Kiswahili ka.
Hapo si Kiswahili si lugha ya taifa bana.
Kiswahili nasika mdomo yenu.
Nchi yetu kidogo.
Ah, ah, ah.
Siku moja nipate tu mtoto mwingine ya taifa. Very proud. Ai ai.
Asha, Asha. Eh?
Asali nikataa.
Mtoto mkosti.
Wacha namtafutia pesa. Bado nitarudi tena.
Hakuna, hapana.
Eh.
Usiwahi katia dem na do.
Ah, wacha ujinga.
Usiwahi katia dem na do.
But I thought you love money, ladies.
Nini?
Sorry. Sina dhaningi.
Wacha nikwambie.
Eh.
Wacha hiyo pesa ikue lakini usiwahi katia dem na do.
Eh.
Hiyo pesa ikue lakini usiwahi mkatia na do.
So hata akiniomba nisimpatie.
Unanielewa? Hapana, pia usikuwe mstingy. Unaomba.
Tukariwacha ngo. Achopo gani? Niseme gani?
Hapana, just okay, just be genuine.
Okay.
Yeah, 'cause vitu mingi hapa saizi ukimwonyesha do, aya do ziishi, utamwonyesha nini? Definitely ok wanyal chamo love.
Very true.
Yeah.
Hatuwezi kula love.
E gimomiyo in danyisi niya, weche hera tek ma kachako pimonu.
Donge da nind bedo.
Ai, inindo bedo, seriously, 'cause ne in gi pesa. And in life kuna seasons. Na saizi utakuwa na do yenye yani chop my money, but in the next month ama the next one week hauna pesa.
Ona pesa.
Idwa sere gang'o?
Very true. I think hapo umesema ukweli.
Definitely. Yeah, but ni ile yenye just be that man in her life.
Okay.
Be intentional. Na hizo pesa zako. Lakini ile eti sijui chukua hii, go spoil yourself. Sijui go do yeah, hizo zitaisha utampatia nini?
Lakini bado tu hata nikese sasa niende na nini?
Ataenda mko.
Juu ile alinikataa, by the way tungekuwa sahi tungekuwa mbali sana.
Eh? Hapana. Lipa pesa ya consultation, you come ndakwambia kitu yenye utam.
Ai, Celestia.
Yes. Just
Unajua angekuwa msichana mzuri, angenikubali alafu tutengeneze pesa na yeye.
Atakukubali aje na you're not intentional?
Eh, karimu unasema aje?
Hmm? Wacha nikwambie, women ni watu wenye wanaweza make your dream come true. If only you give them that assurance. Uko na hiyo ambition. Like, kuna hii kitu yenye unafanya. You believe in yourself.
Okay.
Ye mwenyewe pia bado akuja believe in you. Like this lady atakusupport. Ni mademo ngapi hapa wamesupport machali? At the end of the day wana end up kukua fumbled.
Very true.
Unataka kuniambia eti ataenda kwa mwingine tena bado akuwe that understanding? No.
That's why saizi it's rare kupata mtu understanding because they believed in the wrong people, the wrong souls. Unaona? Wakakuwa trained.
Salet, what is your turn off in men?
Turn off.
What is your type and what is your turn off?
Ai, type hapo na type, wacha turuke kidogo. Like turn off.
Wacha tuongee hapa kwa turn off kwanza.
Turn off ni he, mtu akikuongelesha vibaya mbele yangu. Hi. No, that's a deal breaker for me. Ai.
Why now? So what should I do?
Okay, you're my man.
Uh-huh.
Mtu okay, maybe hata unanikatia. Na wewe mwenyewe huwezi command room how? How do you want to command me? Huwezi nguruma. Sasa wewe saizi una blush. Unataka kuniambia utasimama mbele?
Yeah.
Uanze kufanya comedy. Siku moja utapatana na kina Patelo huku nje watakutandika. Ukuje kwa nani ukilia? Eh.
So that's your turn off.
Yeah. Like aje sasa utaenda huko nje alafu uanze kutumua jackets kwa gari.
So kora gora nipigane.
Juu tu hauna. Hapana, wacha nikwambie. As a man, unaweza kuwa na ile nini? Unaweza kuwa na ile power ya kucommand. Sijui hadi respect. Naturally, hata ukiwa una pesa lakini there is a way yenye wewe mwenyewe unaweza jipatia heshima yenyewe. Mtu hawezi kakuongelesha venye anataka eti juu huna do. No. Si eti kila saa ukiwa na shida jamani, beshte yako. Beshte nini atachoka. Yeye ndiye ataanza kukutuma hapa majackets kwa gari. Na saa hizo demu yako ako hapo, mbona demu yako asiende? Ladies, mwanaume wako akianza kufanya vitu kaa hizi wewe achana na yeye. Juu atakuaibisha mara ngapi? Ah, wewe hapana.
Choke. Na so what if kama ni boss wake ndiye amemtuma?
Boss nini?
Boss, mwenye anakulipa mshahara eh.
Wacha nikwambie. Hujaiona kuna mfanyikazi mwenye hapo kwa kazi, boss mwenyewe atakaa na yeye chini wakunywe chai na atume watu wengine. Mbona wewe?
But sasa umejua Salet pia lazima you understand.
Ai, wewe.
Maybe your man akona hiyo position ndogo kwa hiyo.
Ni sawa kuwa na hiyo position ndogo, but how he carries himself with that respect. Teme it's all about aura. Fanya tu siku moja niona ukitumwa. Lakini you're not my man, ndio maana ndamwambia asikubali.
Utanikosanisha na so umejua atawatch hii video.
Haina shida, najua for her to be watching, which means yeye ni number one fan. So hapo kuna tick moja. You know? So never lose hope. Kama na watch, don't lose hope.
Okay, so what advice can you give me?
Keep doing.
Tuseme sisi alinikataa. Ukweli si alinikataa, si ndio?
Alikukataa kwa nini? Ulifanya nini wewe ndio ukataliwe?
Hii ni kamera, madam. Nitakwambia nyuma ya tena.
Lazima ulifanya kitu.
Najua lakini sijui sikukuwa tu type yake. Au wacha nikuose.
Aje hakunanga type ai.
Sijui nini nilifanya juu alinikataa tu.
Ai. Mbona unajidoubt? Mbona unajidoubt?
By the way, that's my biggest weak. Sijui hiyo ndio inakuanga weakness yangu.
No, you don't need to be doubting yourself. Yeah, because okay, ni nini different yenye?
Mi naweza ona msichana niseme tu, ah, huyo siwezi.
Kwa nini?
Wallahi, I just feel like ah, huyo siwezi.
Maybe juu ya miaka yako, uko na miaka ngapi sahi?
Sio miaka
Uko na miaka ngapi sahi? It's all about confidence.
yale atajua yeah, man.
Confidence. Wear it. Nasikia? Kuwa na hiyo confidence plus hii suti, utoe hiyo kofia uko nayo na hiyo miwani. Ah, wewe. Ni nini unatuambia? Nyombo wateri wang'ne.
Ah, weri gi nyombo monde. Ni advice gani utanipea? Okay, for example, saisi si alinikataa, si ndio?
Unataka
Siku moja akirudi. What advice ni?
arudi kudu
Maybe amerudi tu sasa.
na wewe unamtaka?
Ah, si sasa nishatoka huko.
Ah, unamtaka? Ita depend by the way, juu kenye roho inataka ndio roho.
Si bado ni mali safi, naweza mtaka tu, niko sina.
Aki Kibe ako wapi? Kibe unafaa kuongelesha huyu ndugu yangu. Eti bado ni mali safi hao?
But mali safi ni mali safi tu.
Ni sawa.
Eh?
By the way, wacha nikwambie. Ai, hapana. Hata kwa ndugu yangu hapana.
Kwani si ni mali safi, si ni mali safi, si ndio?
Mali safi. Unajua venye mali safi ni mingi huku nje.
Kama ingekuwa kila mtu anarudi mahali penye ametapika, wewe.
Si eti kutapika.
Hapana, si alikukataa, si alikutema.
Sikukula.
Si ni shauri yako au kukula juu wewe ndio ulikuwa mnyonge.
Yawa. Sasa mnaona ningekazana tu nipate.
Hapana, Asha angeona. Ah, we, hiyo tutaongea baadaye.
Tuongea nyuma ya tent tuseme yule.
Hiyo ni ya baadaye. Asha naye lazima arudi nyumbani for some time.
Ai!
Yes.
Ah ah.
Lazima uenjoy kitu yenye
By the way, sahi we respect each other so much that we see, I don't think kama tunaweza nini.
amekubrozone. Wewe ndio ulifanya ukabrozoniwa. Guys, msiaitaka hiyo kitu. Mtakuwa bestie bestie na saa hizo bestie bestie huumia. Juu bestie bestie anakuanga na feelings. But in real sense, bestie bestie haizi gonga. Bestie bestie atasikianga tu, "Imagine my man did this to me. This man, no, no, no."
But just respect tu, ni kama mimi na wewe.
Ai, wapi?
Salet angati. Si ni kama
Hapana, hapana. Like, mimi na wewe, we have a different type of bond na yako na Asha. Wewe ulimkatia, si hatukukatiana. Like, we have that agape love, you understand? Eh? You understand, my dear? That's why I need you to, eh? Huyo dem lazima tumwendee kwao. You know, I'll support you. Hadi uende mbali.
Nitakupigia story ikienda nyuma ya tent. Kamera kama iko.
Yeah, you need to open up. Naona yenyewe umepitia mengi.
Video mingi.
Hebu endelea tu nimalize.
Okay. Salet, how do you normally manage content life, motherhood, if you have a child and maybe relationship or marriage?
Eh.
Sijui kama umeolewa, sijui kama
Siulize tu kitu ukiniangalia. So,
Yeah, are you married?
mbona unauliza kitu ukiangalia huko?
Okay, are you dating?
Hiyo sikujibu basi juu hujaniuliza, no, hiyo pass.
Aye.
Juu hujauliza ukiniangalia. So, venye na manage hizi vitu zote. It's tiresome. Kusema tu kweli, it's tiresome.
Very, I know. Tiresome.
And most of the time unakuja unapata like you feel drained. Even if hakuna kitu ingine yenye unafanya. But emotionally, mentally, you're like, no. I need to take it easy on myself because hauna spare part ya mwili.
True.
Because ukienda nyumbani, unafaa uedit, unafaa ufanye nini, na bado watu wako wanakuangalia hapo, utadu. So, si unaona?
Hey, so maybe okay. What I was kitu nilikuwa najaribu kumaanisha, unajua ni mimi ndio mwenye makosa juu sijauliza hizi swali one by one.
Usimaanishe. Eh, si hata
Sijui nirudi juu niulize, unajua nimezicombine.
yeah. Hiyo liberty tushakurob.
Juu sikutaka kuuliza because I felt like it was somehow personal.
Mbona? Uliangalia huko kando. Yeah, it is.
It is personal.
It is very.
But guys, mkuwe tu hapo kwa hewa, bado hatujui kama bado ana date.
But I have a family.
Okay. Thank you, congratulations.
Yeah, I do. Nah.
Hey, hey, hey.
Guys, wacheni ni
Mwache kumeza mate hapo, ni mali ya Mungu.
I do have a family and I'm grateful for the support and all that.
Okay. So, Salet, hii content creation haiku affect pali yote on that? Okay.
Hey, inani affect vibaya sana.
Si ndio vitu nataka uniambie.
Nini hiyo?
Vitu inaku affect nayo.
Na siulize, siulize.
Okay. Salet, ukinyisa gigi mbona?
Siulize na nikujibu. The Bible says, ask and it shall be given. Knock and the door shall be opened.
Aya, talk, talk, talk.
Talk. Ehe, tell me. Speak to me.
See, I just want to know how is it affecting you in your relationship, marriage, your family.
Okay, seme definitely DMs, definitely lazima sema kuna kuanga na kitu kama insecurity. Na hii inakam kwa we mwenyewe, you uko sema you are a kind of a public figure.
Yeah. Okay.
You are known. Definitely kuna zile messages zenye mtu wako hata akiona anaweza sema jamani, huyu msichana namshuku.
Namshuku kabisa.
Namshuku vibaya sana.
Utanigongea.
Ana atasikia ni kama yenyewe, aki naona nitagongewa. Of which it's not that way. But in real sense, unakujanga unapata hizo ni challenges ndogo ndogo, we can overcome them.
Yeah. Ndogo.
Na si ni ndogo ama ni kubwa?
Si ni kubwa.
Wapi?
Hey, si ni kubwa.
No, wapi? Guys, wapi?
Just okay. Dating a public figure is kind of very very hard job. Because leo ako hapa, kesho ako huko. Na she's meeting people.
Yeah. Sasa si ndio yenye nakwambia inatandikwa hapo ndani ya insecurities.
Meeting people maybe. Si ndio insecurities hapo.
Insecurities ziko. Na sasa utakuja wewe kwanza wewe venye uko na roho ndogo unaweza kuja upate hi. Hi, I'm a big fan. Hey, usha overthink kila kitu. Wewe ni first born ama last?
Mimi ni first born.
Uongo. Huwezi kuwa first born na uongee hivyo.
Mimi ni last born.
Thank you. Kubali hiyo position. Kubali hiyo position with grace. Unaona? So, ni hivyo tu. Basically ni life hivyo tu.
But salet, umejua kila mtu in this world unataka tu. Okay.
Nini?
Siwezi sema you have the same character, but we look for money. We just look for money. For example, umeenda kwa Obinna. Obinna TV, si ndio? Si mtu wako naye umemwacha kwa nyumba maybe na mtoto ama maybe alale, si ndio?
Si alale. Yeah.
Umepata na minister mkubwa sana.
Sio ni shauri ya minister naye pia. Okay, okay. Kuna kuanga na boundaries. So vitu kama hizo pia trust. As much as bado kuna trust, bado jamani. Lazima mtu ufeel tu zile za aki wewe bibi wangu. Watu wengi wana need, nikimwacha saizi si ataenda. Nisipokaangalia vizuri sikata, you know. Hiyo pressure iko, but si eti ni ile yenye eti anafeel ni kama utamcheza cause ni mtu mwenye ana trust, ana believe in that loving.
Okay.
Thanks my love. Thanks. Yeah.
But hapo ni challenge kidogo guys, kama if you are dating a content, sorry, a public figure, trust nayo lazima ikuwe juu, lakini hata kama trust tunaumia.
Gani? Siwe ni mwanaume.
Sasa kuna pali pengine hufai kuingiza wanaume.
Wacha nikwambie hizi vitu tunaingia cause mostly maisha yenye tuko saizi. Unakuja unapata ladies tuli have kutoka nje kuanza kutafuta maisha. You have to be doing something, creativity and all that.
Okay.
Na hizo ndizo vitu zinachangia. Unaona? But ingekuwa bado ni ile ile enzi ya kitambo, madema wako wanafaa kufanya nini, basically wanafaa kuwa nyumbani wakifanya nini nini nini. You know, hizo nazo zilikuwa za kuwafanya wasiende nje. Cause men ni watu wenye wako jealous and overprotective.
Very. Eish.
Juu hataki mwanaume mwingine aone jamani, akusalimie.
Eish.
Unaona? So saizi inabidi tu waelewe cause si mnataka 50-50. Ehe, si unataka bibi yako alete.
Nani?
Wewe, wewe.
Wow. Mimi sitaki 50-50.
Unataka nini?
70-30.
Bado hiyo ni 50. Hata kwanza hiyo 70-30.
Okay, 30% inamaanisha it's just small small things kwa nyumba.
Do you know? Kama gani?
Sasa pesa ya chumvi utaniomba aje sio?
We mbona ukose kununua hiyo chumvi uombwe?
Sasa si ununue tu, chumvi ni pesa ngapi?
Si ni sawa, tuna shida kununua, lakini we mbona usahau ndio tununue?
Si sasa umejua tukipiga shopping.
Juu number one, ukitoka kazi umechoka, ni huyo bibi yako ndio ako hapo. Hata mkatae, wanaume wenye wako na mabibi kwa nyumba wenye nje atasema, ai mi bibi yangu hapana, simpendi, au sijui ni mbona asimwache.
We are just friends.
Hata si friends, tulikosana kitambo sana, lakini kila siku si ane, yeah, we are just roommates.
Tunaishi tu.
But wanakulana wanafanya nini? Akienda kwa nyumba, unajua kuna pillow talks.
Ah.
Ndio maana hao watu hawezi achana. You understand? Na huyo mwanaume baadaye kutoka hapo nje aseme wanawake ni watu washenzi sana. You understand? But ladies wana play a bigger role. Hiyo wakati yenye unakuja ukisema eti nani leo alinikasirisha job, you know, hiyo ni kama therapist wako. Lakini wewe saizi uko hapo zile za eti 70-30. Hiyo si bado ni 30 yake.
Sasa tuna
Aya, utabeba mtoto kwa tumbo 9 months. Aya, kuna vitu zenye huwezi jifanyia kwa nyumba just because una feel like you are a man, huwezi osha vyombo. Ndio maana mnakula kwa hoteli kwa vibanda. Si ndio? 80 70 30. Look at yourself.
Mbona unanikanyaga singo?
Bado unapumua niongeze. Hey guys, it's just on a light note. You know, this is my brother.
Au sifai kuchukua ya brother from another mother ok nyaminwa ma aja oja Homa Bay.
Yes.
Anajera.
Anya unya Migori.
Oh, si Jarongo. Ah, na Nyarongo.
Unya Rongo.
Yeah.
That's Migori now.
Bado tumepakana hapo tu.
Aya, Salet, tukimalizia sasa. Before you join
Ah, rephrase that thing.
huyo ulishanijibu ya before you join content creation ama sahi, let us talk of sahi. A side hustle apart from content creation, because
Mingi sana.
si utangaze, funguka client.
Number one, I'm a hairstylist.
Ero.
Wigs. Niseme ingine ama ni
Sema tu nyote.
zote.
Sema tu zote. Sema tu zote.
Ukitaka kutengenezwa nywele, ukitaka kutengenezwa yani urembo, yani.
Beauty parlor. Sorry.
Yeah, mobile that is. Yeah. I'm here.
Okay. Yeah, so that's your side hustle.
Si side. Yeah.
Side or main?
Side.
Between content and this one, gani main?
Zote. Zote ni main.
Salet, you can't have two gini bwana.
No, hii si relationship eti uko na side chick na main chick, hapana.
Wina, eh?
Hizi zote, these are my main hustles.
Lazima kuna ingine ina boost ingine.
Zote zinabustiana. Ni nimechoka.
Poth poth. Yaani wewe nikikuuliza hii swali unajibu.
Guys, ndio hivyo.
But she's my friend, we just vibing guys.
Yeah.
Not ginene.
Mtu asiseme eti nimekupeleka mbio sana.
Ah, uko sawa, uko sawa, uko sawa, just vibing. So another question is, are you
Hiyo umefikiria sana, usiulize.
nitauliza tu. Now I'm just looking away on a way up to rephrase.
Am I what? Ya kuiphrase. Which means you're not confident about it.
Okay, I'm very okay.
Leave it.
What should we expect from you in the next? Okay, where do you see yourself in the next 5 years?
Very far.
Very far.
Yeah. Just no, very far.
Very far.
By the way, guys,
Uh-huh.
I run a children's home yenye mostly hatujaweka sana kwa social media, but we do it. And I see myself very far. 'Cause vitu ni mingi, masaa ndio machache, lakini trust me, we are going far. Yeah.
Sasa ile swali yangu nayo ulikataa tu kuuliza kujibu kabisa.
Gani? Si nilisha kujibu.
Ile ulisema tu nitoke.
Gani?
Si ile si nilikuuliza tu Salet, what is your type? Sasa ulikataa hiyo.
Type yangu?
Amen, ulikataa tu ukasema hiyo nipite tu niende kwa next one. Sasa ona tumefika mwisho.
Someone gentle.
Guys, I'm trying to be gentle.
Ama labda kitu nini? Nini yo?
I'm trying to be gentle.
Gentle juu ya?
I'm just trying to be gentle so that I be your type niringe kidogo.
Githogi no. Githogi maromera.
By the way, Salet, wewe niki notice tu umeanza kuni krasia, naweza kakuringi.
Kwani ndio unasigo yako, sio?
Eh?
Ndio unasigo yako, sio? Ah.
Mimi naweza kukuringia vibaya sana.
Kwa nini? Mbona uniringie?
Hey, hey. Ah, sina kuringia tu sasa I'm the price.
Ndio usikie tu vizuri.
The price.
Aki ndio maana kudate Luos ni kazi. Ni kazi juu ya kazi. Eh.
Lakini dating a Luo or having a Luo as a partner is very
By the way, na mbona mnakatanga mademo Luo?
Nyaluo wiye tek.
How?
Nyaluo Mujaluo kichwa yake ni ngumu.
How? Guys, how? Wapi? Nani alisema?
Just imagine yawa, mi natamani ile msichana mwenyewe okay, you talk to me as mimi ni husband wako. You just eh?
Sikia. My king.
Okay, this is just a way you can talk to me nicely.
How?
Nyaluo chung kodi kama kori wacho nang'o?
Eh.
Salet, idwa baya ath.
Koro, ago wiye koro koki ng'eni an sorry kus. Niaje nataka. Surely, but Luos, I love Luos. Wacha nikwambie. Hakuna mahali penye utapata mdemu kama yani hiyo character ya Mjaluo, but they are the most loving.
Shida ni character tu. Mwili mko sawa.
Character gani? Sasa hebu nikuulize, mimi unataka kusema eti ame.
Salet.
Hey guys, Seriously, unataka no.
Okay, I'm not shouting. I'm sorry for that.
Seriously, this guy is shouting at me.
Ah, sorry, sorry, mommy. Just calm down, okay? Calm down. I'm gonna buy for you that pens you needed most, okay?
Seriously, mbona?
Don't worry.
That's not fair. Acha hata nitengeneze skirt yangu.
But truth be said, Nyiluo first en ga standards.
Standards mage.
Standards mumeweka sana standards juu.
Oh, udhi raise ne ukuche standards, lakini wan wacho ni waket wewe.
Un uketonwa standards bana.
Hakuna, hapana, it's not fair by the way. Because you guys are spoiling the other ladies, mkisema eti oh, sijui nini yellow yellow. Lakini huko Luo wacho ni waketo standards malo. Ere kaka idwaro mondo chiegi ocham alot daily daily daily. Na huku nje in ichamo rech gi yani gi gweno gi nyiri mamoko.
Gi gweno. Gi chips.
Dhako konyisi ni ng'iewnwa kata ka njwele. Lakini in uthaga pile pile uraise standards kae pile pile udwa ni uchielru.
Kawuono dead.
Seriously.
But not that, wewe sasa umeipeleka kwa familia.
No, no.
Yani mna raising standards like you are just expensive.
Hakuna.
You are naturally expensive.
How?
You're just expensive.
Yeah, kila mtu ni expensive. Unataka dem, mbona uende mwenye uwezani nayo?
Si ndio nakwambia.
Basi enyewe ndio maana saizi watu wengi wako kwa wazungu.
Hiyo yeye ndiye amesema, guys, nitakata hapo vizuri. Ni post TikTok. Hebu rudia tena.
Achana na mimi. That's the reality.
Amesema Wajaluo, wasichana Wajaluo wengi sana wako kwa wazungu.
'Cause imagine Luo men wameshinda tu Luo ladies standards and all that, but the reality is you guys mko mna intermarry saizi. Mbona mkienda huko kwingine hamsemi eti wako na standards? Ni Wajaluo tu. Maybe tu ni venye maybe hawezi sema tu sorry my husband. Nini?
Saying sorry. A Luo lady can never say sorry. Yawa.
Okay, tunajifunza.
Ago tunda korot nko kingeni I'm sorry.
Guys, jamani, but Luo is a vibe. Luo is a vibe.
You just vibe.
Juniaje sasa? You want to be toxic, lakini mimi nikikataa kureact unasema eti we attack.
But it depends. It depends.
Ni eti kichwa yako ni ngumu simply because I'm not conforming to your toxicity. How?
Hiyo ni ngumu.
Yeah, that's why mtaishi tu kusema ati Luo ladies. Alafu tumepatiwa sauti nzito like mimi.
Like you the sauti.
That's why najaribingi tu niongee polepole juu nikiongea na nguvu utasema nakupigia kelele ama alueri. Dong afadhali adondi adonda mos ni osiepa. Ang'o momiyo nitimo kama?
By the way, you are always soft. Pok aneni kaka iye wang', agombo ga.
Hey, okay. An ka iya wang' gima nitie kanyo ema anya tiyo godo. So that's why I don't like kukasirika. So unaona, mbona unashtuka?
Choke.
Choke.
Najua wengine wajaelewa hiyo. Anasema yeye akikasirika kitu ameona mbele yake.
Like okay, siwezi kagombana. Sasa hebu niambie tutaanza kubishana nawe aje eti venye naongea hivi pole pole.
Sasa msichana mwenye anakupiga swali eh?
Aya, si eti kukupiga, like I lash out. No. Ikiwa extreme. Ndakuacha tu ufanye vitu zako lakini usiniguze.
Akukugusa siwezi, we ni mtu mkubwa kama.
Lakini mbona uniluero? Si basi unichape tu tumalizane na hii story.
Salet, inya yie ng'ato chwadi.
In ichwada nang'o? Ichwada nang'o? Anyathini. Ehe.
Sasa si okay, how do you normally solve your dispute with your man? Kwanza ni Mjaluo?
Sina chana tu nayo. Nani huyo? No, nani?
Yesu Kristo mwana wa Mungu. Okay, is your man a Luo? Are you dating a Luo?
Which man?
Eh, Salet, kare donge wacho ka nigi family kare.
No, which man? Don't I have a family akiwa.
Eh, is he a Luo?
Eh. Eh, ni Mjaluo.
Eh, how do you normally solve these disputes?
Sasa shida ni mimi sijui kupiga kelele.
Okay.
Lakini nataka ukae hapo usikize kitu yenye ndakwambia hadi time ndamaliza. Yes, I'm toxic, but jamani, kaa tu chini usikize kitu yenye venye tu ndakutetesha tu hivyo polepole hadi tumalize juu pia sitaki majirani wasikie.
Eh.
Nasikia?
Eh.
Ehe, aluori aluora mos kanyo nyaka ang' watieki. Juu ukitoka uende sasa hapo sasa tutakosana. Dash. Ile the anger.
Na hasira. Natoka na unidharau.
Ichayo nang'o?
But for a marriage to work, hii sasa tunapiga tu story freestyle. Mi hata maswali zangu zimeisha, tulia tu.
Najua zilisha kitambo sana.
Eh. Sasa for a marriage to work, unajua lazima kuwe na ule mtu wako chini na mtu wako juu.
Si ndio maana sasa ndio maana hapo sasa ndio inarudisha kwa ile swali yako, my type.
Sasa huwezi kuwa chini wewe.
My type. Nani?
Wewe huwezi kuwa chini.
Hapana, ndio maana nataka sikiza, ndio maana nataka mwanaume mwenye anaweza fanya na nyumba kila mtu anyamaze, watoto wakimbie mahali wanalala, sisi you know.
Sasa wacha tu nitumie akili. Eh.
Sasa hii yako yenye utanicheki no, hatuwezi.
Ah ah, I'm always si pia mi nakuanga na kwani yeah, this is just
Unaweza shout? Hapana, si hii ya makelele.
I just shout.
Like no, like can you command someone?
Ah, mimi siongeangi mingi. I just tell you I don't want that.
How?
Just leave that alone.
Sasa utaanzaje na kila siku unanichekesha?
Eh, sina change tu, namwambia no no no, that's wrong.
Hakuna venye.
Si mimi pia ya si eti kila siku na
Unaweza sikiza, unaweza sema I don't want that, mean bust nicheke.
ucheke nini?
Sinacheka juu sasa, okay.
And I'm serious.
Why are you putting an act?
Si nikishasema na nyamaza, si sasa bora tu nisione ukifanya tena.
Seriously. Aje? Wapi? Na ndio na mdomo wako itaanza kutingika zile. Unataka kucheka.
Okay, I'm still growing.
Nyero day.
I'm still growing.
Eh? Uko na miaka ngapi sahi? Hey, hey, hey. Tema pod.
Tulia, tulia.
Asha nikimbie nikimbie.
Sasa hasa ameingililia nini hapa?
Sasa si ndio nataka kujua kwa nini alikuacha.
Ah,
Si maybe ni miaka.
sio miaka, age is just a number.
Wasichana by the way, si wanasemanga ati we are 4 years 4 years older, yani kwa maturity. So maybe tafuta tu Asha mwenye ako 20 years sasa. Lakini we saizi tu Gen Z tu hiyo 20 years uwezani nayo. Au
Ndio maana nimeweka hiyo kitu kando kidogo. I'm still focusing.
hauwezani nayo.
But the way nimefocus, imagine nimefocus kutoka ile suti yangu ingine huko.
Ai, focus na umefocus by the way.
Nimefocus.
Lakini Gen Z wa sahii na watakutandika. Ai wewe hapana. Hapana. Mwanaume ukismile ufai kuwa una smile na meno nje.
Ai!
So hiyo ni
Arudi nako.
mistake number one yenye unafanya. Una smile aje? Thank you. Tumalize hii show sasa juu. Una smile aje na meno nje? Na wewe ni mwanaume.
Kwani mtu hafai kucheka bwana? Eh?
Unafaa kuwa una mean business.
Si business, when it's time for business, it's business. But sasa shida yetu, business yetu ni jokes.
Okay, how? Hakuna. Which means you are a joker.
But si content creation should.
So you go find yourself a comedian of a wife, alafu mtakaa vizuri.
Eh.
Mtacheka hadi jamani. Hmm? Naelewa. So iko hivyo. For a man, usismile sana na meno nje.
Okay.
We know you guys have a cute dental formula. So that's why unafaa ku... Sasa, alafu kitu ingine, tukimalizia. Unachekeshanga kila mtu hivyo. Sema tu ukweli. No, we don't judge.
Wallahi mbele ya Mungu.
We listen but we don't judge.
Ushawahi nipata pali sasa okay, hatuko kwa set, we just with strangers. Mimi natulianga sana.
Kitu yenye inakuanga different kwako ni manguo. 'Cause you're always a vibe kila kona. Sasa unataka kuniambia girlfriend yako hata jamu ukichekesha wasichana wengine. Wewe unacheka tu, you're happy. Why are you happy?
Siku nitampata nitaacha kuchekesha.
Why? Hebu roll up this shirt.
Okay, guys, let wacha tumalize sasa. Salet, message to your fans now.
A message to my fans, I love you.
Na usisahau kuambia wa subscribe.
I love you all. Pale YouTube mkimbie tu akimfanye tu ile jambo. Watch. Hata kitu tu iko hapo, hata kai kubambi we watch tu. You know. Because I love you guys. I love you.
Mwambie wa support Who This TV show yao.
This is one of the biggest shows.
East and Central Africa. We are soon going international. Ni venye tu saizi East Africa si ndio sisi Africa, Wajaluo tulitokanga South Sudan ama ni Sudan ndio tukaingia.
South Sudan, South Sudan.
So we are one family. Tuachane na Tanzania, bado wanajiona ni but ni yeah, but we are all one family.
Cake.
So this is one of their biggest shows.
Okay.
Nile, yani we are Nilots. So let's support this show. Let's support our man. Because ni wetu sisi wote. If you have a man like Wuod Adhis, umepata community husband. Because anatuchekesha si wote and we all love mtu anatuchekesha.
Ah.
That's why guys, tusimwache. Let's support him. Si ndio baba? Umesikia vizuri? Ah, pole basi.
Okay, I'm trying to man up, but Salet huwa ananichekesha sana.
Sasa aje, huyu ni wetu si wote. So hata akiwa bwanako, make sure tunampata. Usikuwe mselfish naye.
Hiyo nita make sure isi trend. Hiyo hapo place nitatoa isi trend.
Ai. Director, make sure umeedit hii video wewe mwenyewe. Cutaways ni sisi unatuma, sisi tunapost. Sawa director? Nice one. Huyu kijana lazima aende international. Juu ana smile. He has a very, very cute dental formula. And for me, the little things matters, ndio maana tutaangalia sura yote. Tunaangalianga vitu kidogo kidogo. The heart, meno venye imejipanga.
Na usisahau ndevu inakuja.
Yes, aki, mbona nilikuwa nasahau? Yes. Hebu fanya hivi nikuone. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Na ako na miaka 25 peke yake.
Ay, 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 ay.
Ai, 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 guys. God is very, very ni gracious ama ni sufficient. God's love is sufficient, guys.
Zote.
My name is Salet Atieno and I'm happy to be here.
Look at this. Guys, let us meet on the next episode. Let us meet on the next episode. Usisahau kusubscribe hapo Wuod Adhis TV show.
Okay, guys.
Lakini show ya leo ni sawa tu. Cameraman, fanya kitu.